Waja Allah tabaraka wa taala, ibada ya swala ni ibada ambayo kwamba hatutakiwi kuiacha. Enyi waja Allah tabaraka wa taala, hakika kuiacha swala lahu adhabun adhim, inna tarika salati lahu adhabun adhim, hakika kuiacha swala kuna adhabu kali yenye kuumiza chungu, ambayo ni adhabu yenye maumivu makali sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tumeona sehemu ya kwanza watakaoingizwa watu wenye kuiacha swala ni sehemu ambayo inaitwa Ghayya, lakini pia wataingizwa katika moto wa Sakar kama ilivyokuja ndani ya Qur'an, ma salakakum fi sakar qalu lam naku minal musallin. Ni kitu gani kilichoingiza nyinyi watakapoulizwa watu wa motoni walioingia kwenye huu moto wa Sakar? Ni kitu gani kilichoingiza katika huu moto wa Sakar? Watajibu lam naku minal musallin, tulikuwa sio wenye kusali, tuliacha swala, tulipuuza swala, tuliweka swala mgongoni, biashara tukiweka mbele, kutafuta pesa tukakuweka mbele. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin, sisi hatukuwa wenye kusali, wala naku nut'imul miskin, lakini pia tulikuwa si wenye kuwalisha maskini. Tulikuwa hatuna kawaida ya kuwalisha maskini. Akikujia maskini kwa hali ya kawaida sasa hivi watu walivyo, akimuona tu nyombaomba muonekano wake tayari, jambo la kwanza uso unapiga miraba, anakunja ndita, yani kana kwamba ameona takataka. Hajataka kuwa hivi huyu. Allah amekunyanyua wewe, huyu akamshusha chini. Ukimwona tabasamu, hata kama huna, muonyeshe sura ya kutabasamu, kisha mpe maneno mazuri. Wala naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, na tulikuwa tumezama kwenye machafu miongoni mwa waliozama. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, na tulikuwa tunaikadhibisha siku ya malipo. Anayekadhibisha siku ya malipo lazima aache swala. Ukimwona mtu anaacha swala, ameikadhibisha siku ya malipo. Anajua mimi nipo sana, na kwani kuna malipo bwana eh? Na kuna kauli za kifedhuli wanazoziongea vijana, kwani kuna aliyeenda? Kuna aliyeenda pale ni pazuri, utaingia panakusubiri. Hii ardhi unayoikanyaga kila siku inakupa hutuba nzuri sana. Ardhi hii tunaoikanyaga, huu mgongo huu tunaokanyaga ardhi, kila siku unakupa hutuba nzuri sana. Nakwambia wewe, tembea juu ya mgongo wangu ukiwa unaringa, tembea juu ya mgongo wangu ukiwa unaringa, unamwasi Allah, ipo siku utaingia ndani ya tumbo langu.